Ah, wewe mzee ndio.
Vipi kaka?
Ako usi. Inakuwaje kaka?
Kama kaa.
Gudi kabisa.
Safi, mambo unasemaje?
Kwema.
Safi.
Mbona hayai tena? Mapema unajirejesha nyumbani.
Ah, bwana wewe. Mvua mvua hizi.
Mtoto nyuma ng'ombe bwana. Maana nilikuwa nakuja hapo. Bana, mambo ya kwenye chama umeyasikia?
Chama?
Ah, mimi nimepokea message mwenyekiti wa Kusmata yule. Amenitumia message, alikuwa anazungumza kitu kimoja kwamba wasiomaliza pesa sijui za wiki tatu sijui za mwisho zile. Hawatapewa pesa zao mpaka wamalize.
Ah, sasa natakiwa naye uangalie kwa sababu unajua saizi kidogo maisha yameyumba.
Na mimi nikajua kabisa wewe hapo hujatoa mara nne, yaani uko na hela ya mwezi mzima hujatoa.
Sawa. Kipato hata Lakini nilitoa taarifa, nilimwambia yule bwana kuna mambo fulani yameingiliana vya nini.
Sasa message aliyotuma ile simu sikutembea nayo ningekusomea. Yaani message imetumwa kibabe. Yaani nilipoisoma tu ile message nimeona kabisa hii message imetumwa kibabe.
Basi kama hivyo anataka kunizunguka je? Kwa sababu nimemuelekeza kila kitu. Yaani situation yote ninayopitia nimemuelekeza, sijakaa kimya kukurupuka. Nimemwambia si, niko vibaya kwa sababu kuna mambo haya na haya na haya na haya na haya.
Ah, basi tufanye kitu kimoja. Sawa, hivi vitu sio vya kugombana. Inawezekana yeye ameghafilika au inawezekana ukweli anataka akuzunguke. Mimi nafanya kitu kimoja. Mimi pale sidaiwi. Mimi nampa hiyo hela. Sawa, ya mwezi mzima. Ili wewe ukichukua nini yako au mimi nakata pale pale. Hela inapotoka nakata hela yangu, wewe unachukua hela yako.
Hiyo naye sio mbaya kwa sababu mimi kikubwa ni kwamba mimi kwa sababu hela niliyokuwa nataka nipeleke kule kuna mambo yameingiliana, si unajua?
Ili mradi mambo yasiwe mengi. Ah, ndio lazima.
Mambo ya kifamilia na nini.
Alafu hujanipa taarifa rafiki yangu. Unajua mara mwisho tulipoachana kwenye mpira ndio nikasema sasa tunanuniana, wakati mpira ni kitu cha kawaida. Mimi kinacho ni kwanza nisikuongopee.
Hapana.
Mimi napenda ushabiki.
Ndio.
Kweli kabisa. Ila sipendi ushabiki maandazi. Yaani wewe najua mpinzani wangu, mtani wangu.
Ndio.
Lakini ikishafikia stage unaanza kunivutavuta, unanizonga zonga kati mimi sina utani huo sitaki.
Kwanza mimi ushabiki huo sina kiukweli.
Mimi sipendi. Sasa kila nikiwaelekeza wale ndugu zako wanakuwa wewe, ndio maana nikaamua kuwamwagia maji.
Mimi mwenyewe siupendi. Huo ushabiki wanao wakina Joka.
Mimi nimeamua kuwamwagia maji kwa sababu haiwezekani mtu unaangalia mpira uwe na adabu, uwe na stara.
Huo ushabiki wanao wakina Joka wale kwamba
Kwa sababu viwango vya timu kupanda na kushuka kitu cha kawaida.
kawaida kabisa.
Leo hii Manchester si huyu anajitafuta. Kwani kuna timu ilikuwa inamfikia Manchester United?
Ndio. Wewe kwenye dunia hii.
Aya, siku hizi Arsenal si huyo wa moto, Liverpool wa moto, lakini kulikuwa na kina Sunderland, kulikuwa na kina Newcastle, Nottingham Forest.
Yeah, sure.
Mtu anakuja kuleta mambo ya kijinga jinga. Ndio maana nikasema
Kuna watu unajua wameanza kushabikia mpira hivi juzi. Kwa hiyo hawaelewi.
ndio hao mashabiki wapi hao ndio wanaotusumbua.
Lakini mtu kama mimi nafahamu kwamba mpira ulikuwaje, timu hii ilikuwa kibonde, hizi zimejipata.
Kwa unajua tu maji kupa maji kujaa.
Na alafu na mchezo wa mpira unajua.
Hebu tuache tuongee vitu vya msingi bwana. Ehe, kwa hiyo shughuli lini?
Ndugu yangu kwanza nisamehe. Hebu tu tukaangalia kwa pale, maana hapa wanawake hawa.
Ah, kweli kweli.
Bwana yule nimepoteza kabisa kumbukumbu, nimeshindwa hata kukustua. Kwa sababu kila kitu nilikuwa nafanya mwenyewe. Yule mtoto alikuwa anasumbua sana. Ilifikia stage hata kulala usiku haiwezekani. Muda wote analia, tunampeleka hospitali hana homa, tunafanya hivi na hivi. Unajua? Basi nikabidi nimpe jina kwa sababu tunajua sometimes wanasemaga watoto akilia ukimpa jina anaweza akapoa. Nikampa jina la babu mzee Richard. Bado analia. Lia lia lia, nikampa jina la ukoo kabisa bwana aitwe Waya. Bado analia, nikasema sasa huyo aitwe Gungaena. Kanyamaza.
Kwa mtoto unamuita
Kanyamaza. Nilivyomuita nani Mkaburu kakaja bado anaendelea kulia. Nilivyomuita Gungaena, jina la babu la utani.
Gungaena.
Gungaena kapoa.
Kwa mwanao umempa jina Gungaena.
Gungaena, yani huko mbele labda akishakuwa akipata labda ubatizo na ndio naweza nikambadilisha. Na hata yule sidhani kama nitampeleka kwenye misingi ya dini. Anaweza akabakia nalo lilo Gungaena.
Kwa sababu alikuwa analia sana.
Alikuwa anasumbua we, yani ninapokuambia mizimu ipo. Mizimu.
Wewe usiku alivyokuwa analia, ni wewe ulikuwa unafanya kitu gani kuhakikisha mtoto ananyamaza?
Namwamsha mama yake amnyonyeshe, tunambembeleza, tunatoka naye nyumba nzima tunamzungusha. Kwa hiyo mwisho wa siku ulifikia stage ukisimama naye hivyo kwa unamrusha anaweza akanyamaza, ukimweka tu kitandani.
Basi.
Noma. Hospitali hana chochote, mwisho wa siku akawa kulia kule mpaka mwili unachemka.
Ushawahi kwenda kununua kile kigari cha bembea kile cha watoto ambacho kinakuwa vikengele kengele hivi ambapo mtoto anakuwa kama yuko kwenye bembea? Ushawahi kununua kile?
Sasa huo uzungu huo, sasa huo uzungu huo sikufikiria.
Kile kinauzwa laki tu kile.
Unajua sisi watu wa asili asili huwa tuna naniu, tunaangalia sana kwa sababu kuna vitu vingine unaweza ukamnunulia mtoto hata gari kabisa la kawaida na asinyamaze. Sasa unaweza ukapoteza hela.
Tusicheze patapotea.
Kwa hiyo ukacheza kwenye imani.
Kwa hiyo nikabidi tu na kweli imesaidia. Huwezi amini, sasa analala usingizi na muda wote anacheka, anafurahi tangu apewe jina la Gungaena. Kwa hiyo yani ni jina ambalo limenaniwa. Limefanya kitu kikubwa, lina nguvu. Jina lina power lile. Jina lina power lile.
Gungaena. Hivi Gungaena ndio jina la utani la babu yako eh?
Yani babu yangu mimi kipindi hiko sasa, kipindi mwanajeshi.
Eh.
Na kijaga pale mtaani kuna mzee mmoja nilikutana naye alinisimulia, lakini sikumuelewa vizuri. Anasemaga akijaga pale Iringa kipindi anatoka Tanga.
Eh.
Akija Iringa kwanza ana mtindo wa kujificha peke yake, anavaa kofia ya cowboy. Anakunywa pombe plastiki ndogo ile, pombe ya kupika yeye, babu yani. Kwa mwana. Kwa hiyo unaweza kukuta hata mtoto wangu baadaye akakuja kama mwanajeshi kwa sababu kapata jina ambalo la
Unalionaje kwenye ulevi?
kwenye ulevi. Alafu
Akiwa mlevi.
babu yangu kipindi mlevi, lakini majukumu ya nchi alikuwa anayafanya.
Ndio mimi nakwambia sasa inatokea sasa kalisi jina na baadhi ya tabia. Sasa anaweza asiwe mwanajeshi akawa jambazi akawa mlevi.
Amna. Alafu unajua ujambazi sio nini, ni damu. Hata wizi ni damu.
Hapana. Sasa mimi nakwambia kitu kimoja, sawa? Jina linaumba.
Sasa yule akiumbiwa akiwa mwanajeshi unafikiri mimi nakosa nini?
Nakwambiaje? Jina linaumba. Kwa sababu babu yako alikuwa na wanawake wangapi?
Aya, akiwa mlevi.
Kwa sababu unavyowaza vitu kama hivyo lazima uangalie maisha ya sasa na maisha yaliyopita. Babu yako alikuwa na wanawake wangapi? Babu yako kaacha watoto wangapi?
Watu wa zamani huwezi kuwa na mwanamke mmoja.
Ndio maana nakwambiaje, vitu vingine mnaenda kuwaumiza watoto. Ungetafuta jina zuri tu ukamwita.
Lakini unajua nikwambie.
Uwezi ukamuita mtu Gungaena, unafahamu kabisa babu yako alikuwa mwanajeshi, babu yako alikuwa mlevi, babu yako alikuwa nini mgoni, wanawake lundo, watoto lundo, hapo hapo babu yako mshirikina. Kwa haya mtoto wako akiwa mwanga.
Babu yangu sio mshirikina. Yaani yule kama ningempa jina la mtu ambaye labda ni mganga angekuwa labda ana mambo hayo. Lakini babu ni mwanajeshi, na watu ambao huwezi kuwa mwanajeshi zamani kama huna akili
Sawa sawa, kweli mwanajeshi huyu anakuwa jambazi au anakuwa mwizi.
kwenye masuala ya wizi. Lakini akipata komunio basi nitampeleka kwenye dini. Akipata komunio anakuja anabadilisha jina.
Yaani wewe uliwazaje kumuita mtoto Gungaena? Yaani kwa nini Musa umezaliwa mjini, umekulia mjini?
Jina liliyofanya akae kwenye nini kupoa, kwa sababu alikuwa anateseka mtoto, analia, analilia jina, na jina ambalo alilipenda ni hilo.
Kwa Musa na wewe sasa hivi umekuwa ni wale wa imani potofu. Yaani umeanza kuamini kabisa kwamba mtoto wako amenyamaza kwa sababu ya kumuita Gungaena.
Sasa mbona majina yote nimempa? Nilimpa Frank anyamazi, nikampa Huseni anyamazi, nimempa sijui nani Richard anyamazi, nikampa Mkabulu anyamazi, nimempa Gungaena katulia. Sasa uone kama mtu jina lile amelipenda.
Na vipi kama likija kumtesa ukubwani, hali yake ikirudia kwenye ukubwa, umefikiria hilo?
Sasa hapo kwenye ukubwa mtu anajua, mtu akishakomaa akili anaweza kujicontrol. Unajua kuna vitu vingine ukiwa mtoto
Hakuna. Yaani asikuongope mtu. Ndio maana wanasema tabia kama ngozi ya mwili, huwezi kuibadili. Sio, unanielewa?
ndio.
Na unapomrithisha mtu jina, huyo mtu wa damu, ukimrithisha jina na jina la mtu wa damu, elementi nyingi ya tabia za mwenye jina humfikia huyo uliyempa jina, kwa sababu hata roho yake inaenda kumprotect yule ni mlisi wake. Kwa kama ni mlisi wake, roho yake itamshawishi aonyeshe walau asilimia chache ya vitu vyake. Ndio watu watasema muondoko wake kama Gungaena mwenyewe, anaongea kama Gungaena mwenyewe, huyu mgoni kama Gungaena mwenyewe, huyu shujaa kama Gungaena mwenyewe.
Lakini yeye umbo ni woi.
Kumbe mtu ndo anaenda kuwa jambazi.
Oi, haya dunia saizi umempata mtoto wako kalisi labda umalaya kutoka kwa babu yake. Wewe sasa dunia sasa hivi ilivyoharibika hivyo, watoto wengi wana left. Wewe uone kama baraka hiyo.
Baraka ipi?
Baraka mtoto wako anakuwa kicheche, yani anakula demu huyu, anakula demu huyu. Kwa sababu saizi mtoto wa kiume
Haya, kipindi hicho unasema baraka, wewe umepanga. Yaani kipindi unasema baraka umepanga, afadhali ungejenga, afadhali ungekuwa na mji wako.
hao wanakujaga na sahani zao nanga, hao wanakujaga na sahani zao.
Sahani zipi mjini? Uongo, uongo, nakwambia ukweli, uongo. Yaani unafanya hivyo wewe baba, unawatengenezea mazingira mazuri. Gungaena pamoja na watoto wake kuwa wengi, lakini alikuwa na eneo. Wewe unampa mtu jina gumu kama hilo, wewe umemwandalia mazingira gani ule mtu? Kweli Musa unashindwa kumuita mtu majina ya maana kabisa, unaenda kumuita mtoto Gungaena kweli? Jina la polisi unaenda kumuita mtoto Gungaena, umefikiria yeye atakuwa katika uelewa gani? Wenzio watamchukuliaje? Maisha yake umefikiria maisha ya mtoto wa kesho? Mpaka unamuita mtoto Gungaena.
Unajua yule dogo mimi nahisi anaweza kana nyota ya kijeshi.
Na ndio maana hata nilivyomuita tu hilo jina ametulia.
Haya, sawa. Na kama atakuwa jambazi, mimi nitakuwa mtu wa kwanza kutoa.
Lakini mbona wewe umeng'ang'ania sana kwenye ujambazi?
Hiyo vitu vinabadilika, vitu vinabadilika.
Yaani mtu anakueje anatoka kwenye ujeshi mpaka kwenye ujambazi?
Jeshi anakuwa simple, wote wanatumia silaha wale, wote wana mafunzo wale. Kwani wewe unaona siku hizi wanaoteka watu gani? Wewe unaweza kumteka mtu hapo? Wewe unaweza kumteka mtu? Wewe una mafunzo ya kumteka mtu? Haya, wale mafunzo wameyapata wapi? Tumia akili wewe.
Sasa mtoto nimuite nani? Mtoto kanyamaza, jina kalipenda rafiki yangu huyu Majunga.